Global Online TV, bado tuko eneo la Pangani ambako kunafanyika uzinduzi wa Aweso Cup kama tulivyotambulisha hapo awali, na leo tunaenda kutazama mechi ambayo inachezwa na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Pembeni yangu niko na msanii wa Bongo Movie, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kampeni ya Kijana Amka Sasa iko chini ya Uzalendo Kwanza, anafahamika kama Steve Nyerere. Habari?
Sasa mambo.
Safi. Unajisikiaje kuwa Pangani siku ya leo?
Kwanza nimefurahi kwa namna moja ama nyingine kwamba Pangani imetambua kwamba kuna wasanii ambao ni kioo cha jamii ambao wanatoka Dar es Salaam, na hao wasanii nao wametambua kwamba kwa namna moja ama nyingine wana kazi ya kutawanya neno linaloitwa sanaa ni ajira kwa wasanii wengine wa Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine hawajaificha ile sanaa, wameichukua wameipeleka mpaka Pangani kutoa fursa. Na hii ndio inamaanisha kwamba huwezi kuwa msanii mpaka unakufa. Umeshanielewa? Lazima uzalishe zao jipya. Kwa hiyo zao jipya linazalishwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo ni fursa ya kijana, badala ya kukaa kijiweni kupiga zogo, kutukana, kusengenyana, ni fursa sasa ya kutumia kipaji chako kuwa ajira yako, kutangaza utanzania wako kwa kutumia kipaji chako. Kwa hiyo mimi naliona hili naliona ni jambo zuri, jema na lina maana sana kwa Tanzania yetu.
Mbali na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso pamoja na Mheshimiwa DC wa Pangani Bi Zainab, lakini pia tunaona wasanii wameweza kuvaa t-shirt zimeandikwa ASAS, lakini wengi wenu ambao mnatazama hamjafahamu kwa nini hizi t-shirt zimevaliwa. Kwa hiyo leo mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza ambaye ndio mmiliki wa kampeni ya Kijana Amka Sasa aliyesababisha wasanii kufika hapa wilaya ya Pangani atatuelezea kwa nini wasanii hawa leo tunawaona wamependeza na t-shirts ambazo zimeandikwa ASAS.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mneki wa Iringa ASAS. Kwa namna moja ama nyingine amekuwa anajitoa katika shughuli za kijamii. Na mbili, kwa nini tumeshirikiana naye? Tumeshirikiana naye nia ni kutanua wigo. Anatufanya tuwe, kwa sababu yeye anaamini vijana ni taifa la kesho. Kwa maana kama vijana ni taifa la kesho, yeye anaamini vijana hawa wanatakiwa wazingirwe, watoke katika maisha potofu, watoke katika maisha ya kukata tamaa, wawe katika maisha ya kisasa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ASAS amekuwa ni mmoja kati ya wahimili ambao wanahitaji kijana aweze kujinufaisha kutumia sera ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhusu ajira ya viwanda. ASAS tumeona ni mtu ambaye ameajiri vijana wengi mkoa wa Iringa, kumtoa kijana kijiweni, kumpa ajira. Kwa namna moja ama nyingine, sisi hatuna cha kumlipa kama vijana wa taifa zima la Tanzania. Kazi yetu ni moja tu, ni kushirikiana naye kuhakikisha aidha kiwanda kidogo ambacho anaweza akakipata akakitawanya kuwa katika ajira kwa vijana wengine. Ndio maana narudi kusema kwamba ajira ya vijana ni kubwa sana, inatakiwa ishamilishwe, iheshimike, na vijana wakipata ajira hili taifa litakuwa la watu wa mwendokasi. Wachina wale, kachina kadogo sana kale kanchi, lakini kale kachina kanalisha mamilioni ya watu kwa sababu waliamua kauli mbiu ya kufanya kazi. Na sisi taifa la Tanzania tunazungumzia, ukichanganya kuna mataifa karibia matatu manne yamechanganyikana hapa, lakini kuna watu wavivu. Lazima tuliamshe taifa liwe la hapa kazi.
Tukizungumzia mechi ya leo sasa hii ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Yanga tunashinda, haina haja, Yanga tunashinda.
Huyu alikuwa ni Steve Nyerere kutoka Bongo Movie akizungumzia mechi ya leo na anakuambia Yanga wanashinda. Endelea kuwa nasi tuweze kukujulisha matokeo na mechi nzima itakavyoenda pale uwanjani.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.